Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajjil liwaliyika al-faraj. Ndugu zangu Waislamu, hususan wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, napenda kuwaamkia kwa maamkizi matukufu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarehe 10 ya mwezi wa Rabiul Akhir, yani mwezi wa mfungo saba katika mwaka wa 232 baada ya Hijra, alizaliwa mmoja katika maimamu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alijulikanaye kama na Imam Hasan ibn Ali al-Askari alayhi salam. Na kwa mwaka huu tarehe hii, tarehe 10 ya Rabiul Akhir inasadifiana na tarehe 28 ya mwezi wa Oktoba mwaka huu 2023. Kwanza kabisa tunatoa pongezi kwa mnasaba wa mazazi haya kwa al-Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ambaye ni mtoto wa huyu imamu wa 11 Imam Hasan ibn Ali al-Askari. Lakini pia tunatoa pongezi na kheri na fanaka kwa Waislamu wote duniani, hususan wale wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Ndugu zangu, Al-Imamu al-Askari salawatullahi wasalamu alayhi, yeye jina lake ni Hasan ibn Ali ibn Muhammad al-maarufu al-Askari. Alizaliwa kama tulivyosema tarehe 10 ya Rabiul Akhir katika mwaka wa 232, na yeye ni imamu wa 11 katika ile silsila, ule mfululizo wa maimamu 12 aliotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Baba yake ni imamu wa 10, Imam Ali An-Naqi alayhi salam, ni imamu wa 10. Huyo ndio baba yake mzazi, na mama yake mzazi alikuwa anajulikana kama Bibi Hudaitha au Bibi Sulail salamullah alaiha. Imam Al-Askari alijulikana kwa jina hilo la Al-Askari kwa sababu alikuwa akiishi katika kitongoji kilichokuwa kikijulikana kama Askari, na Askari maana yake ni kambi ya jeshi. Mtawala wa wakati huo au utawala wa wakati huo ambao walikuwa ni Banu Abbas waliweka kambi ya jeshi katika kitongoji hiki, na kitongoji hiki kikajulikana kama Askari. Kwa hiyo Al-Imam Hasan ibn Ali alijulikana kama Hasan Ali Al-Askari kwa sababu ya kuwepo kwake katika, ya kuishi kwake katika eneo hili. Ndugu zangu, Al-Imam Hasan bin Ali kwa ufupi sana ni kwamba aliishi katika kipindi cha utawala wa Banu Abbas. Palikuwa na watawala kadhaa katika kipindi chake, wakianziwa na Wathiq Billah, na baadaye akaja mtawala anayeitwa Mutawakkil, baadaye akaja Muntasir, mpaka mtawala aliyekuwa anajulikana kama ni Mu'tamid, ambaye ndiyo aliyesababisha Imam al-Askari kupewa sumu na hatimaye kuuawa kwa sumu katika mwaka wa 260 Hijiria. Ndugu zangu, ni mambo gani tunaweza tukajifunza kutoka kwa Imamu al-Askari alayhi salam? Tumesema kwamba hawa ni katika maimamu au Imam Askari ni miongoni mwa maimamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia katika umma wa Kiislamu, wa kwanza wao akiwa ni Imam Ali bin Abi Talib na wa mwisho wao akiwa ni Imamu al-Hujja Imam Mahdi ambaye yupo katika ghaiba. Sasa yafuatayo ni baadhi ya mafunzo machache kutoka kwa imamu huyu katika mafunzo mengi ambayo yanapatikana katika turathi mbalimbali za Kiislamu hususan za Ahlul Bait alayhimus salam. Kauli ya kwanza tunaweza kujifunza ni kwamba Imam alayhi salamu anasema katika hadithi ambayo inapatikana katika kitabu kinachoitwa Biharul Anwar juzuu ya 75 ukurasa wa 374, lakini pia katika Tuhaful Uqul ukurasa wa 489, Imam alayhi salamu anasema khaslatani laysa fawqahuma shay'un al-imanu billahi wa nafu al-ikhwan.
Kwamba mambo mawili ni mambo ambayo juu yake hakuna jambo lingine lolote juu ya mambo hayo mawili ambayo ni mambo mazuri. Jambo la kwanza ni al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na jambo la pili ni naf'ul ikhwan, kuwapa manufaa au kuwanufaisha ndugu zako Waislamu. Na kauli nyingine ya pili ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa Imamu al-Askari alayhi salamu, anasema at-tawadhu'u ni'matun la yuhsadu alaiha, kuwa mnyenyekevu ni neema ambayo mtu hatofanyiwa husda kwa sababu ya kuwa na neema kama hiyo. Kuna neema nyingi mtu anaweza akawa nazo, akawa na magari, akawa na majumba, akawa na mashamba, pamoja na neema nyingi mbalimbali. Lakini imamu anasema atawadhu, neema ya unyenyekevu, mtu akawa mnyenyekevu, basi ni neema ambayo mtu hatoweza kufanyiwa husda kwa sababu ya kuwa na neema kama hiyo. Kauli nyingine ambayo tunajifunza ni kwamba imamu anasema minal fawaqiri allati taqsimu dhahra jarun in raa hasanatan atfaha wa in raa sayyi'atan afshaha. Imamu anasema ni katika mambo yenye kuumiza sana ambayo yenye kuvunja mgongo wa mtu. Ni mambo gani hayo? Ni pale jarun, mtu anapokuwa na jirani ambaye in raa hasanatan, anapoliona jambo zuri, jambo jema mwenzake amelifanya, atfaha, yeye hulificha. Lakini wa in raa sayyi'atan afshaha, lakini pale anapoliona jambo ovu, jambo baya, basi huwa mwepesi katika kulieneza jambo lile. Lakini kauli nyingine ambayo tunajifunza kutoka kwa Imamu alayhi salamu, anasema aqallu nnasi rahatan alhaqud, mtu ambaye ni mchache wa kupata raha, ambaye ni anaishi kwa dhiki, kwa tabu, ni yule mtu ambaye ana husda ndani yake, ana chuki na ana uadui ndani yake katika nafsi yake. Ndugu zangu, katika miujiza ya Imam al-Askari, hawa maimamu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miongoni mwa sifa zao walikuwa na miujiza mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa miujiza Imamu al-Askari inasimuliwa katika vitabu vya tarikh na katika vitabu vya hadithi ya kwamba wakati fulani kulikuwa kuna matatizo ya mvua katika jamii ya Waislamu. Kulikuwa kuna ukame na mvua hainyeshi. Basi ikatokea bwana mmoja wa Kikristo, mtawa huyo wa Kikristo, ikawa akajitokeza akawa anaomba mvua. Waislamu waliomba kwa upande wao, lakini hakukuwa na manufaa yote, hawakufanikiwa katika maombi yao. Lakini alipotokea huyu mtawa wa Kikristo akafanya maombi yake, akiwakusanya watu na akawa anafanya maombi, basi mvua ikawa inakuja. Habari hizi zilifanyika kwa siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka baadhi ya Waislamu wakawa sasa wametetereka katika imani zao, wakawa wanaelekea kumfuata mtawa huyu wa Kikristo. Lakini Imamu Askari alayhi salamu alipopata habari hizi ni kwamba akawaambia watu kwamba watu watakapokusanyika na huyo jamaa akawepo, basi naomba muniite. Naam, imamu alikwenda siku ile. Yule mtawa alipoinua mikono yake kutaka kuomba, pale pale imamu alimshika mkono wake na akatoa mfupa ambao alikuwa ameuficha katika vidole vyake. Baadaye imamu akawaambia wale Waislamu na wale watu waliokusanyika pale kwamba huyu anapoomba mvua anaomba kwa kutawasali kupitia kwa mfupa huu ambao ulikuwa ni mfupa wa mtume fulani katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana mvua ikawa inanyesha. Kwa hiyo alipoutoa ule mfupa, yule mtawa wa Kikristo alitahayari, na pale imamu akauchukua mfupa akauweka, akaurudisha mahala pake, na baadaye imamu akaomba dua na mvua ikanyesha. Waislamu wakawa wamerudi katika imani zao na wakawa wamemwamini al-Imamu al-Askari, na jambo hili likatishia pia utawala wa Banu Abbasi wakati ule, na ndio ikawa sababu ya kumsababishia matatizo makubwa sana na hatimaye kumpa sumu, na imamu huyu akaaga dunia katika mwaka wa 260 Hijiria. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حیدر حیدر.